Kitu ambacho mimi nakihisi yule mganga mchawi, kwa sababu kuna matukio ambayo mimi nayafanya, kiukweli yeye ndo ananiumbua. Yaani sasa hivi nikibeba hata kijiti tu nikikutana naye basi mimi sina amani. Kiukweli wa kumdhibiti ni Mwakatobe.
Ah, sasa kuna kitu naanza kukihisi hapa. Tunafanyeje Pashambi?
Kiukweli wa kumdhibiti ni Mwakatobe.
Tutaweza kweli?
Tano, natakiwa ujiamini, si unanielewa? Alafu natakiwa uheshimu heshima.
Ah, sawa.
Kuweni makini sana na huyu mtoto, maanake anatafutwa kwa hali na mali na wachawi. Nadhani umeziona changamoto zilizotokea usiku wa leo.
Ya, kiukweli changamoto zilikuwa kubwa sana, lakini sikupatwa hofu kwa sababu nilikuwa na ulinzi wa kutosha. Pia niseme asante sana kwa kipindi chote huyu bibi alivyokuwa hapa kwako na huduma uliompa na msaada uliotupa ni mkubwa sana. Tunashukuru. Sisi tunaenda.
Sawa. Karibu tena.
Mama tubebe, mama tubebe.
Ah, kwaherini.
Haya, asante.
Usafiri huo twende Nyamisati Ikwilili yo. Ikwilili yo gari yo. Wewe uone usafiri. Wewe ni gari. Kibiti Ikwilili yo, panda gari. Panda wewe, twende Ikwilili yo. Panda usafiri huo.
Kitu ni oji, kitu ni ye, kitu ni mkora, kitu ni okokola, yani kitu sijaipataga kabisa kwenye ulimwengu wa yeye, yani ni uhakika, yani hapa nimekwisha kabisa, yani hapa nimemalizika.
Oa, vipi niaje? Kama kawaida.
Fulu.
Ah, alete mwanangu.
Ora vipi wani yeye ni nyungu au ni yeye hapa hivi yeye tumeshakumanya.
Mimi ni mgeni, unajua tena mimi issue zangu ni kuja kuchukua mazao kijijini nini kupeleka mjini kule. Kwa hiyo nimepita hapa nini nikakuona unapiga vitu vyetu vile na mimi alafu mimi na rosto kinoma nikasema ngoja hapa nije nipashe hivi.
Linyukama hapa kwenye hili village ya.
Wewe tembeza kidogo, tembeza kidogo mwanangu. Unajua wewe unapata kuwasha nini? Napata nini? Ah!
Panda, panda. Uone ugali huu. Kula, kula. Kula wewe. Usafiri huo Ikwilili kwenda Ikwilili. Twende Ikwilili wewe.
Maskini ya Mungu, anaonekana mpya kabisa kwenye hiki kijiji huyo. Pengine alikuja tu kwa maendeleo mazuri ya hiki kijiji, lakini tayari washamfanya kuwa chizi.
Mungu tusimamie na hiki kijiji chetu, maana kwa staili hii tutaisha.
Oya mwanangu. Hiki chenyewe. Sio cha wapi hiki mwanangu? Cha wapi?
Sema tu ni vile umechelewa. Kuna huyo mdudu mmoja anafanyaga kunileteaga hayo mavitu, yani na feel good na feel ile ni very nice, si unaelewa tena mjomba. Huyo ndo oji, yani ndo oji kabisa, ni mwenye ma professional yote mjomba.
Au sio?
Nyewe kabisa.
Oka, wama kikali. Kwa kuna nyingine au?
Sema nini mjomba? Kwa sababu wewe mjomba tumeshamkosa hapo huyo mdudu. Tufanyie tu mimi nikupeleke kwenye wewe, huyo ndo mzalishaji, mtu mwenye kuleta mavitu hapa hivi, yani kijiji kizima kinamtegemea huyo jomba yani.
Ah, kwa hiyo huyo ndo mkubwa yani.
Huyo ndo mkurunga yani ndo analeta hapo, tunakuja kuenjoy kwenye kijiji hapa.
Konki.
Poa vipi? Poa shangaa.
Amna twende bwana. Twende bwana. Ah, ndo huko.
Tembea.
Hapa hapa nipo hapa.
Nakutafuta kishenzi ndugu yangu bwana. Ule mzigo ni huu hapa. Kuhusu ile issue yako yote kila kitu kipo humo.
Hapa sasa nimekubali. Umeona hivi vitu hivi? Hivi vitu vinatusaidia sana sisi kwenye kazi zetu za kichawi.
Ah.
Ehe, hii ndo nashangaa mtu umeingia ndani ghafla, umetoka ghafla bila mtu kukuona.
Bwana.
Mambo yote yapo humu.
Du. Kumbe tunakaa na utajiri pale.
Ehe, kwa hiyo kwa kuniletea kwanza nashukuru, umenikamilishia kazi yangu.
Listen to me very carefully. Very carefully. Mimi ndo nimekuagiza, yani mimi ndo unapaswa mimi ninachokitaka wewe ukifanye. Nilikwambia ufuata mkaa sehemu fulani, take and go and listen. Why are you interrupting my feelings? Unaelekezwa kitu cha kufanya afu unafanya kitu tofauti, maana yake ni nini sasa? Who are you? And who are you by the way? And what for? And what for three? And what for one? Sasa nani atakuwa afanye cha nani alichokitaka? Ngoja kwanza. Ai. Haya poa, tutazungumza, ngoja kwanza tutazungumza.
Poa vipi mwenyekiti?
Yusuf shanipe bwana, unipatie na nini sasa?
Ora mwenyekiti, sikia. Tumetoka huko Lembe huko maskani nini nini, tumekuja kukutafuta huko Leli Sekiboya tujalimanya nini. Tumekuja hapa kucheki madawa, maukokola, mahema nini, makila kitu tupatie.
Didn't you see Sekman? Unakuja kwangu, didn't you see Sekman? Ungemtafuta Sekman, you are coming to me. Why? Don't you use husband material in your husband? Eti husband in you.
Ora chea, sikia nikwambie ile kitu. Nimekuja hapa kujikrosisha nini na kuangalia na kudekeree ili unipe liokokola. Liokokola aliko.
Nimekwambia hujaonana naye? Yaani hujaonana naye kijana wangu unanifuata mimi why?
Hayupo kitaa.
Hayupo kivipi yani? Na kwa nini unabeba beba watu yani from nowhere? You just come with people. People for what? For a reason for the people. Why people? Why? Why? Unataka kunichora? Mtafuteni, mtafuteni, mimi sina. Find him. If you find him, you get me.
Kama dawa mnazo afu mnakuja kutizingua, siku moja tutakuja tuwafanyizie makitu hapa afu mje kushindwa nini? Afu ora jishikilie mjomba.
Wewe.
Na kitu kingine, siku ile sikupenda tabia yako.
Kwa nini ndugu yangu?
Sikuwa nataka niingie ndani mule kwa ajili ya kile kiumbe cha ajabu.
Sasa bwana Pashambe, ile ni sehemu ya biashara. Ile ni sehemu ya kazi. Sasa Sasa muda mwingine inabidi kidogo niwe mkali. Unajua pale watu wengi. Sasa mimi wangenielewaje pale endapo kama nisingeleta makucha yangu pale? Muda mwingine inabidi nijifanye panya ning'ate huku na puliza ili mradi mambo yakae sawa. Ndio kitu ambacho nilichokifanya pale. Kwa hiyo wewe ondoa shaka juu ya hilo.
Kwa kipengele hiko nimekuelewa.
Unaona? Tunatakiwa tutumie akili muda mwingine.
Sawa.
Unajua sehemu za kazi.
Kweli. Acha basi mimi nikalifanyie kazi kwanza hili jambo.
Au si? Basi fresh.
Baadaye.
Wewe mbona watu wanakutafuta? Alafu utafutiki. Why? Wanakuja kunitafuta mimi wakati kazi unazo wewe? What the hell is this?
Sasa unanitafuta vipi? Huyu mdogo wetu Jojo si nimemwacha maskani pale.
Sasa anataka tena kitu. Kitu kimemchanganya na kitaka tena, wewe haupo, maana yake nini? Kitu akipate wapi?
Wa mdogo wetu micharazo gani hapa unaleta maskani? Ngolo wanje hizo unazoleta sio, mimi nakwambia. Kama kitu kishakurusha sio hivyo, yani tunachoreshana au sio mwenyekiti?
Ora sikia sasa kiboi, nikuteli maukweli. Sisi tunataka tu iliokokola, utupatie iliokokola sisi tutembee, hamna maisha mengine hapa. Hizo mapigo zenu mtadiscuss wenyewe au sio?
Mpe stiki. Give stick to him.
Chana goli twende maskani, kitu maskani. Tembea mjomba, vipi kwako hapa?
Ay, biashara ngumu hii. Hii ndio ile kijiti, kijiti. Ehe.
Mkuu. Habari za huko tokako?
Huku nilipotoka Mungu anasaidia. Naona unaenda kuchota maji.
Ndio naenda kuchota maji. Mkuu, naona kama na mali safi humo.
Hivi ni vitovu vya watoto. Najua unafahamu kazi yake ni nini. Haina haja kukuelekeza sana.
Ni kweli. Tena ni bora. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa na shida navyo muhimu kweli, lakini nilishindwa nivipate wapi. Mkuu, unaweza ukanipatia na mimi kidogo?
Naona kama kutakuwa na kipengele hivi kwenye kukupa.
Mlezi, naomba nifanyie namna niweze kupata japo kidogo.
Nisikilize. Acha nikufikirie. Kama vitabaki nitakugaia.
Haina shida, nitashukuru sana mlezi.
Ila sitaki iwe matangazo.
Haina shida.
Bwana ndugu yangu, mimi naitwa Zumba. Nimetokea huko mjini huko. Na dhumuni la kuja katika hiki kijiji, nikuja kufanya biashara. Na nilipofika tu hapa kwamba nikasema siwezi kukaa hivi, lazima nitafute wenyeji. Kwenye kuulizia ulizia hivi nikamwambia bwana kuna mtu mmoja yupo ambaye yeye ndo master plan, yeye ndo kiungo mchezeshaji, yani lazima ukipiga naye mission lazima ziende hivi viral yani, unajua eh? Sasa nimekuja hapa nikasema lazima nikuone. Sasa nimekuja dhumuni langu kabisa, mimi nataka nifanye biashara ya matunda. Nitoe matunda huku kijijini nipeleke mjini. Yaani kama vile machungwa, maembe, mananasi, ndizi nini. Umeona? Na kingine pia naweza kufanya biashara haramu. Biashara haramu inapiga vizuri kabisa, biashara haramu kabisa yani. Yaani kama vile meno ya tembo, ukija kwenye viungo vya binadamu na mpaka silaha. Tena huko ndo niko vizuri kabisa huko kwenye silaha ndugu yangu.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Na mtu ambaye kakuelekeza kwangu wala hajakosea. Mimi biashara ninayo kabisa. Na inaweza ikakuingizia hela nyingi sana.
Acha we.
Juksi. We Juksi.
Uoga. Hii nayo ni biashara haramu. Huyu anaitwa Jux. Alikuwa dereva bodaboda kwa Dumbalume Mbagala hiyo. Sema kwa ajili ya dharau zake ndio nimemfanya hivi. Na sifa yake kubwa vile vile kwenye kulima, hata ukiwa na eka 20 anazilima siku hii moja. Kwa hiyo nadhani unaweza ukanigaia pesa mambo yakaenda sawa.
Lakini brother, mimi sikusema biashara hii.
Kwani hiyo si biashara haramu?
Lakini biashara haramu ambayo mimi ninazungumzia sio hii. Yaani hiyo biashara kwa haramu hii imezidi kwenye uharamu. Sijui tuihitaje hii biashara. Yaani sasa mimi nafanya biashara haramu ambazo hizo nimekwambia, meno ya tembo, sijui viungo vya binadamu, sijui nini hizi za magendo magendo mpaka silaha, lakini hii sijai kufanya mimi blaza. Hii ni biashara haramu.
Kwa hiyo ulikuja kwa ajili ya kunijaribu au ulikuja kwa ajili ya kunitia aibu? Tunafanya biashara hatufanyi?
Blaza, kusema kweli biashara hii mimi sijawahi.
Bwana, nauliza tena mara pili, tunafanya biashara hatufanyi?
Blaza, biashara hii mimi siwezi.
Uiweze. Sasa mimi naomba uondoke. Ukiendelea kubaki hapa hata wewe nitakufanya kama huyu.
Basi.
Kuja kujaribu watu biashara, biashara si. Jux. Vai huko. Biashara unatania tania watu.
Mwanji, bila shaka nilikuahidi jambo kubwa sana juu ya Bi Migomba. Nashukuru mizimu imeweza kunikubali. Imeweza kunikubali, kunisaidia. Unauona huu uchawi mbele yako? Huu uchawi nimeununua kwa gharama kubwa sana. Na hii yote kwa sababu ya Bi Migomba niweze kulipa kisasi changu. Na huu uchawi utaweza kumteketeza Sengo leo hii hii. Leo mtoto wa Bi Migomba tunaenda kumtoa sadaka. Naenda kumuua. Naenda kumuua kwa mikono yangu. Na hii itakuwa furaha juu ya kisasi changu.
Abigail, leo nimekuamini sana. Nimeamini kwamba ni mtu ambaye ukisema jambo lazima utimize. Haijalishi ni katika ugumu wa kiasi gani. Kwa kweli hata mimi nitasherekea kumuona Sengo amekufa. Binafsi sihitaji nyama yake tena, ila furaha yangu ni muona amepotea katika hii dunia. Nikimuona Bi Migomba akilia kama mtoto mdogo, ng'a ng'a ng'a, huku michozi ikimbubujika. Na tunaanza na Sengo. Baada ya hapo atafuata Bi Migomba mwenyewe. Fanya kazi yako.
Sengo, naenda kukuua sasa.
Acha! Acha ujinga bwege wewe. Kwa nini mnataka kumuua Sengo? Mnachoboka choboka kwa mtoto wa watu, mnataka kumuua. Kawakosea nini? Tena mumtue Sengo, mumtue. Kwa nini mnataka kumuua? Ona viuso vyao vyeusi vinaendekeza ushirikina tu, hamna kazi ya kufanya, mnaendekeza uchawi. Nyie vijana, nguvu kazi ya taifa, acheni uchawi. Viroho vyenu vyeusi, na nyie adhabu yenu ni moja tu, na kusindikizana na mkonzi wa utosi, na kusindikizana na mkonzi wa utosi. Hilo linaitwa mwana ukome. Na we mtoto wa kiume, kwa nini unataka kumuua mwanaume mwenzio? Kakukosea nini? Muda unatakiwa ukafanye kazi, acha roho mbaya, ushirikina tu. Wewe adhabu yako na kuminya kwenye makangali yako, na kuminya kwenye vikorodani vyako, nywi, unaanza kulia mama. Hiyo ndo adhabu yako.
Utapasua! Baba, utapasua, utapasua.
Hiyo ndo dawa ya washirikina. Na ole wenu mumfuatilie Sengo, mtajua hamjui. Akatui!